Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Mulakhas Fiqh As-Sawm, na leo insha Allah tunaingia katika alfaslu thani, nayo ni arkanu saum, nguzo za saumu. Almabhathu alawwal, arruknu alawwal, nguzo ya kwanza ni alimsaku anil mufattirat, kujizuia na vitu ambavyo kwamba vinavyovunja saum. Hii ndio nguzo ya kwanza. Yajibu ala saimi an yamtania an kulli ma yubtilu sauma, ni wajibu kwa yule ambaye kwamba anaifunga ajiepushe na akae mbali na kila kitu ambacho kwamba kinachobatilisha saumu yake. Min sairil muftirati, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyovunja saumu, kal akli washurbi waljimaa, kama vile kula, kunywa na kujamiiana. Wa nuqila al-ijma'u ala dhalika Ibn Hazm wa Ibn Abd al-Barri wa Ibn Taymiyyah rahimahumullah. Na ijmaa kama hii, makubaliano kama haya ya wanazuoni juu ya jambo kama hili ni kama vile vile ilivyonukuliwa kutoka kwa Ibn Hazm na Ibn Abdul Barri na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na dalili ya hadithi ni kuwa hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, illa sawma fa innahu li, isipokuwa funga saumu, kwani hiyo ni kwa ajili yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba nitakayelipa somo kama hiyo. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, mja huacha matamanio yake, mja huacha kula chakula chake kwa ajili yangu. Hadithi hii rawahu Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo ruknul awwal, nguzo ya kwanza ya saum ni mtu kujizuia na vitu ambavyo kwamba vinavyovunja saumu yake. Almabhathu thani, ambayo ni arruknu thani, nguzo ya pili, ni isti'abu zaman al-imsak, ni mtu kuzingatia kikamilifu ule muda wote wa kujizuilia, yani kujizuia katika kule kufunga. Na hii inakuwa ni kuanzia mwanzo ni wakati gani na mpaka mwisho wa kumalizika somo. Almatlabu alawwal, bidayatu zaman al-imsak. Leo inshallah tutazungumza katika nguzo ya pili ambayo ni kujua wakati inaanza wakati gani na malizika wakati gani. Inshallah leo tutazungumza bidayatu zaman al-imsak, mwanzo wa muda kujizuia kufunga inaanza wapi. Yalzamu saima al-imsaku anil muftirat, inampasa yule anayefunga saumu ajizuie na mambo ambayo kwamba yanayobatilisha saumu. Kuanzia wakati gani? Min dukhuli al-fajri thani, kuanzia kuingia kwa alfajiri ya pili, wakati adhana ya pili. Wa dhahaba ila hadha ammatu ahli alilm, na maoni kama haya yamesemwa na wengi wanazuoni wa Kiislamu. Wa haka Ibn Abdul Barri al-ijma' ala dhalika, na Ibn Abdul Barri rahimahullah amenukuu ya kuwa kuna ijma', yani makubaliano ya wanazuoni juu ya jambo kama hili. Almatlabu thani, ambayo ni man tala alayhi alfajru. Sasa masala hapa, Man talaa alayhi alfajru wa fi famihi ta'amun, yule ambaye kwamba alfajiri inamkuta akiwa na chakula mdomoni. Man talaa alayhi alfajru wa fi famihi ta'amun, atakayepambaukiwa na alfajiri huku akiwa na chakula mdomoni mwake, fa alayhi an yalfidhahu, basi anatakiwa kukitema, yani akitoe nje, wayatimu sauma, kisha aendelee na saumu yake. Fa in ibtala'ahu batala saumuhu, lakini akimeza chakula hiko basi saumu yake itaharibika. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarba'a, na hukumu kama hii ni imekubaliwa kwa kauli moja na madhehebu manne ya kifiqhi kama Alhanafia, Almalikia, Washafiia Walhanabila. Ad-dalil ala dhalika, kwanza min as-sunnati an-nabawiyya, dalili katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sami'a ahadukum an-nidaa, ikiwa mmoja wenu atasikia wito wa adhana, wal ina'u ala yadihi, hali ya kuwa chombo cha kula au kinywaji kiko mkononi mwake, basi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu minhu, basi asikiweke chini mpaka amalize haja yake kutoka humo. Rawahu Abu Daud wa sahahu jama'atun min ahli al-ilm. Maelezo ya hadithi kama hii ni kuwa kula na kunywa, anna al-akla wash-shurb yajuzani madama al-fajru lam yatabayyan, kula na kunywa kunaruhusiwa madamu ila alfajiri haijabainika kuwa wazi. Amma idha tabayyana tuluu alfajri wa wajada saimu ta'aman fi famihi, lakini alfajiri inapombainikia kule kuchomoza kuingia kwa alfajiri, mfungaji akawa ana chakula mdomoni, fala yajuz lahu ibtila'uhu bal yajibu lafdhuhu fawran, hairuhusi kukimeza bali anapaswa kukitoa mara moja. Lakini katika masala kama haya, mtu alikuwa anakula kabla hapo mpaka adhana imefikia, basi atafanya nini? Atakimaliza. Lakini ikiwa yeye ndo mwanzo anaanza kusikia adhana na yeye ndo anaanza kula, basi anatakiwa pale pale kufanya nini? Kukitema. Naam. Kisha dalili katika Qur'an vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, na kuleni na kunyweni mpaka ubainikie kwenu nyinyi weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku, kisha timizeni saumu mpaka usiku. Aya kama hii ni inaonyesha kuwa kula na kunywa inaruhusiwa mpaka kufikia wakati maalum. Na wakati maalum ni upi? Ni kule kubainika kwa alfajiri. Kwa hivyo itakapobainika alfajiri, basi imeharamishwa kula na kunywa. Na kule kumeza kile chakula baada ya kuwa wakati huo ishabainika kwamba sahihi alfajiri tayari, alafu mtu akaenda akala, basi yani mtu akameza, yubtulu sauma, saumu yake itakuwa ni yenye kubadilika. Basi inshallah leo tumeona wakati wa kuanza kula ni wakati gani, na insha Allah, Allah akitujalia kesho tutasoma almatlabu thani, nihayatu zaman al-imsak, mwisho wa wakati wa kujizuia kufunga somo ni wakati gani mwisho. Alafu pia tutasoma na baadhi ya masail ambayo kwamba yanahusiana na huo wakati wa mtu kumaliza somo yake. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.